Haya, yalikuvutia kuwa padri, lakini bado pia na swali jingine la ziada.
Sawa.
Kwa nini ikawa sasa kuwa padri katika shirika la Augustiniani? Japo tunaona matokeo yalikuja sehemu mbili, Don Bosco.
Mara ya kwanza niliomba jimboni, nilitaka niende nikifikiri kwamba watanipeleka Kaengesa seminari, lakini sasa nikawa umri ule na yani seme muda, maanake unaomba kabla ya la saba au nini na nini, sasa kwa nimeshachelewa zamani. Kwa hiyo inayofuata ni nini?
Don Bosco.
Nimeomba Don Bosco, nimeomba kwanza Augustinian au nimeomba Don Bosco. Ukisema kwamba ni kwa nini kilikuvutia, ninashindwa kueleza moja kwa moja, lakini walikuwa wa kwanza kunijibu. Waliponijibu Don Bosco nao wakajibu niende, nikapendezwa tu kwamba hawa wamenijibu mapema na nabidi niende huku. Na pamoja na hayo vile vile kulikuwa na watu wa kutoka kigango cha jirani wako kule. Kwa hiyo sasa wale walikuwa wakija likizo, walikuwa wala mmoja akija likizo nasema okay, labda na mimi nikaanza kaenda kule. Hata paroko aliniuliza au kwa sababu fulani yuko kule, nikasema sifuati fulani, nafuata wito wangu mimi, sifuati mtu.
Labda pengine kuna mtu unamfuata, unamuona, unapenda na yeye anavyofanya.
Mimi nafuata wito wangu, sio wa fulani. Kwa hiyo mambo kama hayo, ili kusema kwamba kabisa kabisa kwamba nieleze kilichofanya niende Augustinian, hayo nashindwa kueleza. Labda nitasema kwa sababu alijibu mapema.
Sawa, tukiachana na hayo ambayo yalikuvutia na kutamani kuwa padri, tuangalie sasa 2003 unasimikwa rasmi kuwa padri, na tokea hapo sasa ukatuambia umepata majukumu ya kuwa paroko msaidizi parokia ya Bikira Maria Mavurunza, jimbo kuu la Dar es Salaam.
Alijibu. Msaidizi Bikira Maria mkingi wa dhambi asili Mavurunza, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Aliyenipokea ni huyo Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo.
Oh,
Alikuwa ni wakati huo ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
ndio.
Kwa ndiye aliyeidhinisha niwe paroko msaidizi wa parokia hiyo.